Sawa, sasa mara baada ya sare ama mchezo wa jana wa watani wa jadi Yanga dhidi ya Simba kuweza kugawana alama moja, kwa maana ya Yanga aliondoka na alama moja, lakini pia Simba aliondoka na alama moja, na hiyo kufuatia mchezo kumalizika pia kwa bao 1-1. Hivyo ni sare ambayo iliweza kupelekea matokeo hayo ama wao kuweza kugawana alama. Mara baada ya kugawana kwa alama, kipi sasa kinafuata kwa upande wa Yanga? Utafahamu hapa na utamsikia kocha Cedric Kaze akizungumza na kuweka wazi kuhusiana na hilo, lakini pia mtazamo wake na kwa jinsi ambavyo vijana wake wamecheza kwenye mchezo wenyewe na walikutana na aina gani ya timu na mengine mengi zaidi ambayo nitakufahamisha kupitia hapa Voice Kitaa TV. Lakini muhimu sana kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, au kama ni mgeni na ndo kwa mara ya kwanza umeanza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Tufuate kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV, au unaweza kunifuata mimi hapa Realboy Eva kwenye Twitter, vivyo hivyo kwenye Instagram andika REALBOYEVA Eva ya Kiswahili, itakuwa ni mpango mzima. Sasa Kaze mipango yake ikoje? Lakini pia jinsi ambavyo amekiona kikosi chake, vijana wake walivyopambana, mambo yalikuwaje? Msikilize hapa Cedric Kaze akizungumza ama hii ilikuwa ni mara baada ya mchezo kuweza kumalizika na akapata nafasi ya kuweza kuzungumza na waandishi wa habari.
Naweza sema kama kitu cha kwanza, tukiangalia jinsi mechi imepitika, ni matokeo yenye anatuachia ka kitu kadogo ka regret kuona hatukwenda na pointi tatu. Mechi ilikuwa kidogo tofauti. Kipindi cha kwanza tuliweza kucontrol strengths yenye tulikuwa tunajua kwa Simba, sana sana katikati kucheza pasi fupi fupi, na tukaweza kucontrol sana sana wale wachezaji wao wenye tunajua kama wakifika mahali wanaweza katoa mapasi mazuri, wala wanaweza wakasababisha goli. Kipindi cha pili kilikuwa kidogo kigumu kwetu. Simba walikuja na nguvu, na kitu kingine naweza sema kama kipindi cha pili tumeona chenye mimi kwangu naweza kuita ukosefu wa deep bench. Ukosefu wa deep bench, wachezaji wenye wanaweza aenda uwanjani akarudilia ule mwenye amechoka afa akacheza vizuri kama ule mwenye amekuwa ndani. Juni hivi gisi mechi ilikuwa vigumu ku control mchezo dakika 90, lakini kitu cha mwisho wachezaji wangu nawapongeza sana. Nawapongeza sana. Walicheza na timu yenye inatoka kuwa bingwa miaka mitatu inaisha, wanacheza na timu yenye imetoka iko pamoja kwa miaka mitatu, lakini sisi ndio tumetoka uwanjani tuko na regret kama hatukufunga.
Maswali matatu kwa mwalimu Kaze.
Sisi tunaenda kuendelea ku train hard. Hata goli imeingia kwa set pieces, imeingia kwa corner. Imeingia kwa corner, sio kusema kama ni mchezo walicheza afu wakafunga. Naweza sema kama ni Bahati mbaya, lakini na bad positioning ya kwetu. Na kitu kingine, wakati Lamine Moro ametoka, defender wa kwetu, imesababisha wachezaji kutokuwa na ile kujiamini. Naweza sema kama hata wakati Simba ilikuwa inaongoza mchezo, tungepashwa kucontrol more game, hapana kupiga mbele gisi kama tukiipata tunapiga mbele, tukiipata tunakosa pasi. Tungepashwa kujiamini, kucontrol more game, lakini tuna wachezaji wenye hawakucheza, wenyewe wangetusaidia na experience ya kwao. Kuna Haruna, kuna Carlinhos, ni wachezaji wenye wangetusaidia kumiliki mpira, lakini hata wakucheza wenye walicheza na wapongeza sana, walifanya kazi kubwa sana.
Mwalimu, unafikiri choice ya wachezaji wako imekugharimu katika kupata matokeo katika mechi ya leo, hasa waliokuwa benchi?
Wenye wameingia, hapana, haikunigharimu, lakini naweza sema kama kile chenye nilikuwa natafuta kwao sikukipata gisi nilikuwa nakifikiria, na level yenyewe wameingia nayo sio ya wale wenyewe walikuwa wameanza nayo wenye wamegomboa.
Swali la mwisho.
Ni kazi ngumu, na nimeona kama zile dakika 20 25 za mwisho Sarpong kama amechoka kule, kile chenye unasema kama alikuwa anatupatia kipindi cha kwanza alikuwa tukipati juu hata za mwanzo kipindi cha pili ile yenye tulikuwa tunamtafuta eko kuhold kabumbu mbali ya goli letu alikuwa hafanyi. Ndio maana tukasema acha tutie mtu mwenye ana fresh legs, mtu mwenye ana nguvu, tuangalie kama anaweza kutusaidia kupush timu yetu ipande juu akihold mpira.
Asante coach.
Hivyo ndivyo ilivyo na ndivyo ambavyo siku pia iliweza kumalizika kwa siku ya jana, na mashabiki nafikiri wa pande zote mbili, kila mtu alikuwa anatarajia kwamba timu yake ingeweza kuweza kuibuka na ushindi na kuweza kuondoka na alama tatu, lakini imekuwa tofauti. Lakini hii mlima unazidi kuwa mkubwa kwa upande wa Simba kwa sababu ya jinsi ambavyo timu zinapambana kwa msimu huu. Ukiangalia Azam ndiye ambaye anaongoza ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Kwa hiyo Simba hapambani na Yanga peke yake, anapambana na Azam ambao wako vizuri, lakini pia anapambana na Simba, anapambana na Yanga ambao na wenyewe wanaonyesha kwamba wanaohitaji ubingwa wa ligi kuu kwa msimu huu wa 2021. Na mara baada ya michezo hiyo ama mchezo huo wa jana, Yanga ameongeza alama 1 na kufikia alama 24, nyuma kidogo tu ya Azam ambao ndio wapo kileleni mwa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara wakiwa na alama 25, lakini Simba pia ameendelea kuweza kusalia katika nafasi ile ile, maanake ni kwamba nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara akiwa na alama zake 20, alama 4 nyuma wapo Simba mbele ya Yanga ambao wana alama zao 24. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni muhimu sana kuweza kuiandika na mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikutakia wakati mwema.
Wape salamu.